Mwenyekiti ni yupi? Lakini mwenyekiti huyu ni mwenyekiti.
Samahani kidogo Mheshimiwa Mwenyekiti, najua tuna tatizo pale, tulikuwa na tatizo kidogo pale stendi ya daladala, stendi ya Hais pale juu. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi kata ya Levolosi tunatoa msimamo wetu, na msimamo wetu ni wa msingi sana. Chama cha Mapinduzi kinatutaka sisi kuwa karibu na wananchi na kutatua matatizo, na moja ya kutatua tatizo la stendi ya daladala tulishafanya mkutano pale, na mkutano ule tuliwaambia na tumeiambia serikali pia kwamba la kwanza kabisa ushirikishwaji kwa wananchi ambao ndio wawekezaji waliokuwa eneo lile pale. Huwezi kuweka mwekezaji juu ya mwekezaji, lakini huwezi kuwekeza juu ya mahali ambapo mtu ameshawekeza. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kama Chama cha Mapinduzi tumetaka serikali iwahusishe wao. Kama kuna maendelezo yoyote yanayotakiwa kutokea pale, basi wahusike waliokuwa eneo lile, waliokuwa wamewekeza kwenye eneo lile. Ikiwa watashindwa, sasa patakuwa na option ya kwamba kitakachoendelezwa, lakini nafasi ya wao kuwepo kwenye eneo lile kama wawekezaji wa awali kuwepo. Huo ndio msimamo wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na sakata la stendi ndogo. Kata yetu ya Levolosi tunaamini wale ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na hata kama kuna ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni jukumu letu sisi kuhakikisha mwananchi awe wa hali ya chini, ya kati au ya juu, anapata haki yake ya kimsingi kiserikali. CCM oye! CCM safi! Inawezekana ikawa ngumu kumeza, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Inawezekana ikawa ngumu kumeza, lakini hivyo ndivyo ilivyo.
Kwa majina naitwa Loken Adolf Masawe, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Lakini aliyetoka hapa kwenye jukwaa hili ni zao langu la kutoka Akiboa. Kwa hiyo najivuna nikiona kwamba CCM inao na watoto wangu kama hawa. CCM oye! Mimi nina tabia moja na naomba leo mnisikie na madiwani mko hapa. Nina tabia moja ya kwangu, sasa sijui ni ya kwangu au ni ya nini. Linapokuja swala linalohusu Chama cha Mapinduzi, sina chuki na mtu. Hata kama ulinikwaza au uliwakwaza wafanyibiashara kwa namna gani, mimi kwangu linakuja swala la Chama cha Mapinduzi. Hilo ndio ambalo tutalizungumza. Kwa hiyo niko hapa kuambia wafanyabiashara, nimeona wengine wanaweka kule, mimi ndio mwenyekiti wenu, nimeona na wengine wamekaa hapa. Biashara hizi tunazifanya kwa amani kwa sababu CCM wamesimama, na wamesimama kwa ajili ya wafanyabiashara, kwa ajili ya wakulima, kwa ajili ya waendesha daladala na watu wote. CCM oye!
Mwambie jirani yako hakuna kama Mama Samia.
Hakuna kama Mama Samia.
Arusha tumeletewa mikutano. Mikutano ya kimataifa ilikuwa imeyeyuka mkoa wetu wa Arusha, lakini mikutano ile imerudi. Kuwepo kwa ile mikutano ni faida kubwa sana kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara mpo?
Tupo.
Faida kubwa tunayoipata ni kwamba hoteli zetu zitapata wateja, guest zetu zitapata watu wa kulala, wafanyabiashara wa daladala, wa teksi, wa bajaji, wa toyo watapata biashara, wamama zetu wa mboga mboga soko la Kilombero watauza. Kwa hiyo ujio wa mikutano ile ni faraja kwa wafanyabiashara. Lakini pia tunaendelea kuambia wafanyabiashara wasikate tamaa na wasilale. Tujipange, 2027 sio mbali. Tunakuja kuwa na mashindano makubwa ya AFCON inafanyika katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na Arusha ni mojawapo ya kituo cha mpira. Kwa hiyo tujipange, tufanye kazi, tuendelee kuwekeza. Tumshukuru sana Mama Samia. Mwambie jirani yako hakuna kama Mama Samia.
Hakuna kama Mama Samia.
Levolosi oye! Asante sana.
Oye! CCM.
CCM viva! Mama Samia hoye! Mama Samia moto!
Kwa majina naitwa Isa Wadhi Kadege, ni naibu katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Arusha. Mimi nitakuwa na machache ya kuzungumzia, isipokuwa mimi nitazungumzia jambo limoja ni kubwa sana. Jambo kubwa sana, nafikiri hata nyie mnajua ni jambo gani? Hilo ni jambo mnalijua jamani? Kuna jambo linaitwa Royal Tour ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, wakati mama anaanza programu hii ya Royal Tour, watu wengi walikuwa hawamuelewi. Kulikuwa na vinong'ono kila mahali kwamba mama. Lakini leo hii kila mmoja ni shuhuda na kila mmoja anajua na anaona, awe Chama cha Mapinduzi, awe Kafu, awe Chadema, kama hakubali, hakubali tu, lakini ndani ya moyo wake anajua Mama Samia ni moto, Mama Samia ni mbunifu, na Mama Samia anajua kutetea wananchi wa Tanzania.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Haikuishia hapo ndugu zanguni, bado tukaendelea kuwekeza kote huku. Baadhi ya barabara zilikuwa zina mashimo kama walivyoelezea wenye viti wangu, tukaomba tukawekea lea ya juu, hatimaye mambo yanakwenda. Taa za barabarani mnaona sasa hivi kuna viraka vilivyobaki, lakini tuachieni, tutaendelea kuviombea. Kwa mengineo mengi wameyasema, na mimi nimejazia hayo ili muweze kuona kwamba ni nini tumefanya kwa vitendo. Lakini kubwa zaidi, upande huu tunaweka soko la kisasa la ghorofa 3. Tunaweka jengo la kisasa ghorofa 3 mwezi wa 9 mwishoni wanaanza ujenzi. Na watakapomaliza tumekubaliana soko namba 68 wana namba zao za vibanda vya biashara, ndio tutawapa priority, kipaumbele cha kuingia kwenye soko hili ili na hili lifanye kazi. CCM oye! Akina mama, msipoteze zile namba zenu za vibanda za vizimba. Hajapewa fursa wa kwanza kuhakikisha kwamba jengo likamilika, mnaingia ndani. CCM oye! Kwa hiyo mimi niombe ndugu zangu, yapo mengi, yapo mengi, lakini Mungu ni mwema, tunapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba yale mema mnayotutuma tunayatekeleza kwa vitendo, tunayatekeleza kwa wakati.
Wana Arusha wenzangu, kipindi sisi tunapokea halmashauri ya jiji la Arusha tulikuta Chadema na mjomba wao Lema wanakusanya bilioni 20. Lakini sisi kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, mheshimiwa meya, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na viongozi wote pamoja na mkurugenzi wa jiji la Arusha, tuliweza kutoa mapato ya jiji la Arusha kutoka bilioni 20, sasa hivi tunakusanya bilioni 48. Zaidi ya bilioni 28 zilikuwa zinaliwa na Chadema. Jamani, Chadema ni ukoma, wazomeeni. Naomba ni mwazomee ndo niongee. Lakini sisi tumekaa pale ndani ya halmashauri, tume uwezo wa kujenga shule za sekondari mpya 4. Shule ya kwanza tumejenga kule Moshono, shule ya pili tumejenga Sekei, shule ya tatu tumejenga Murieti, shule ya nne tumejenga kule Olmoti. Lakini shule za English medium tumejenga 4 na shule za sekondari tumejenga 6. Alafu kuna watu wanakuja kuambia wana Arusha madiwani wa jiji la Arusha ni maboya, hakuna tulichofanya. Sisi sio maboya, wao ndio maboya. Kazi tunachapa na tutakuja kuambia wana Arusha mlivyotuchagua 2020 ni nini tumefanya. Na wenye vitu wa mtaa walioyasema hapa ni mitaa yote kwenye jiji letu la Arusha tulifanya kazi. Sisi sio madiwani wa kwenda kukoroga chai. Hata ninachotaka kuambia wana Arusha leo, wana Arusha wenzangu, mpo?
Ameamua kuunga mkono juhudi za mama. Mama ni mama. Karibu mama.
Mama Chuchu oye! CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi naitwa Mary Joseph Shayo. Nimeamua kurudi nyumbani. Nimemaliza.
Na sasa tumkaribishe baba, naye ameamua kuunga juhudi za mama. Mama ni asante, karibu.
CCM oye! CCM oye!
Kwa majina naitwa Benedict Adamson. Nimeamua kuunga juhudi kwa kazi nzuri inayofanywa na mama, lakini na viongozi wa serikali na viongozi wote wa matawi na kila mahali walipo CCM oye. Nimeamua kuunga juhudi kwa sababu hiki ni chama ambacho kina dira zinazofanya kazi na zinazoonekana. CCM oye. Kama kijana ninahitaji kulelewa vizuri. Sasa huwezi kulelewa mahali ambapo hapana wazee wenye busara na hekima ambao wanaweza kukuongoza na kukulea vizuri. Ninaamini CCM ni chama chenye hazina. Hazina hii ninaiona mbele yenu viongozi. Ninaamini sisi ni vijana, mnahitaji kutulea. Naamini kwamba niko mahali salama na mikono salama. Nitalelewa vizuri na ili niweze kuongoza watu kwa baadaye. Ninaamini kutoka kwenu. CCM oye! CCM oye! Mama safi!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kama alivyosema mwenyekiti wangu wa kata, tumechukua makonki. Ukisikia konki master ndio hawa hapa mbele yenu. Wamekuja wenyewe kwa hiari yao, tumewapokea na mtawasikia kwenye kipindi cha kampeni watakuwa wakimwaga cheche. Karibu sana. Anakabidhi kadi ya Chama cha Mapinduzi kwa mwenyekiti wa kata, inawekwa chini. Kadi ya Chadema, kadi ya Chadema. Anapokea kadi ya CCM kutoka kwa mwenyekiti wa kata, anatoa mkono, anawashukuru sana kwa kumpokea. Anachukua kadi ya chama Mama Chuchu, Konki Master, mama la mama. Leo anapokea kadi ya Chama cha Mapinduzi. Na waomba na wengine, najua yuko mtu mmoja anazunguka zunguka hapa, asione aibu. Gaspar, Gaspar, popote ulipo wewe, ukiona una nafasi ya kuunga mkono juhudi, njoo mara moja. Baada ya kusema haya, nimrudishie mwenyekiti, tuendelee na
CCM oye! Kwani aha, mambo yanaendelea, mambo yanaendelea. Tunaunga juhudi za mama. Karibu CCM oye! Asante sana sana.
Tumejipanga wengi, nimeona hii nafasi sasa hivi, naombeni kadi.
Anaomba kadi katibu. Mtapata. Mtapata. Asante sana.
Tuko wengi, tuko 15, wote wameandikana wakafika.
Asanteni sana.
Soko la Kilombero, tumesomeka kwamba sisi tuko upinzani, lakini nilikuwa namba 1. Nimewakuta hapa na viongozi wangu wa maeneo haya wako hapa, kwa hiyo nimeamua kurudi nyumbani hapa hapa, sitaki kwenda mbali.
Mheshimiwa Katibu atachukua majina yenu na baada ya hapo mtaandikishwa na tutawapa kadi rasmi za Chama cha Mapinduzi. Wale wote walokuwa na kadi za Chadema mtazikabidhi kwetu, tutaziweka kama tulivyoweka hii hapa. Tumemalizana na yenyewe. Danganya danganya hatuna. Wale malastiboni, watu wa kulalamika lalamika hatuko nao sisi. Sisi tunafanya kazi, watu wa kazi. Na wananchi wa Arusha wameamka, walishawajaribu hao mabwana. Wanajua kwamba kule tulipotoka na leo ni tofauti. Kule tulipotoka kwenye maandamano, vurugu na kila kitu, na leo penye mikutano, utalii na vingine vingi, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo naamini watampa mama kwa kishindo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747.
705 090 na 0676 705 090.